Geuza mtu, weka ndani mpira mzuri sana, Sidney Orikom! Sidney Orikom anajimwamba fai pale kidume na kukata panga lile.
Hujambo wewe shabiki kindakindaki wa Yanga na kualika katika kipindi cha Yanga TV, na hii leo tupo jijini Mwanza kutazama maandalizi ya kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wa mtoano wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya Pyramids FC kutoka nchini Misri. Ikiwa jijini Mwanza, kikosi cha Yanga wiki hii kimecheza mechi ya ligi kuu Vodacom dhidi ya Mbao FC kwenye uwanja wa CCM Kirumba na kwa mara nyingine ikapata ushindi uwanjani hapo. Yanga ikiwa bila ya kocha Mwinyi Zahera anayetumikia adhabu ya kutoka bench katika mechi za ligi kuu, ilicheza soka safi na la kuvutia, hali iliyowafanya wapate nafasi nyingi za kupata mabao. Hadi mwisho wa mchezo huo, Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0, mfungaji akiwa ni Sydney Olikob ambaye alitumia vizuri pasi ya Mapinduzi Balama Mwite Kipenseli kunako dakika ya 56. Matokeo hayo yanaifanya Yanga kuwa mbabe wa Mbao FC bila kujali ipo nyumbani ama ugenini, kwani hadi sasa timu hizo zimekutana mara 7, Mbao FC ikipata ushindi katika mechi mbili, tena zote ikiwa nyumbani katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Yanga yenyewe hadi sasa imeifunga Mbao FC mara 5, mara 3 jijini Dar es Salaam, mara 2 ugenini jijini Mwanza. Huko nyuma Mbao FC ilikuwa timu ngumu kwa Yanga, lakini sasa laini. Baada ya mchezo huo Alhamisi ya wiki hii, Yanga ilicheza mechi ya mazoezi ya kirafiki dhidi ya Pamba kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa mara nyingine, na timu ya wananchi ikaibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hata hivyo, katika mchezo huo Yanga ilipata pigo baada ya mchezaji wake Maybin Kalengo kuvunjika mguu na kulazimika kupatiwa matibabu ya hali ya juu uwanjani hapo, hivyo ni wazi ataukosa mchezo wa awali dhidi ya Pyramids. Kikosi cha Yanga sasa kinafanya mazoezi hasa ya umaliziaji baada ya kutengeneza nafasi nyingi katika mchezo dhidi ya Mbao FC na kushindwa kuzitumia ipasavyo. Katika mazoezi yake, coach Mwinyi Zahera anayeonekana kuwa makini zaidi na kuiongezea makali safu yake ya ushambuliaji ili iweze kufanya uzuri katika mchezo dhidi ya Pyramids Jumapili hii. Papa Mwinyi Zahera hapa anaweka wazi mikakati yake kuelekea mchezo huo.
Unacheza na wachezaji wenye yuko na ile intelligence ya mpira. Unajua timu kama hayo sio mchezaji mwenye na mpira mwenye kuna hatari, ni wale wenye pembeni hawana mpira ndio wanaweza kuleta ile wanaita danger, wanaleta hatari, wanaweza kukuadhibu, ni wale wana mpira. Na kufuatana na maandalizi, kufuatana na ligi hapa tunatumika sana nguvu ya timu tunacheza nayo. Au niveau tactique tunatumika mambo mingi kufuatana na uwezo wa ile timu. Ndio naambia wachezaji kufuatana na nafasi, mliona pale wenyewe wakati niko na waonesha namna gani unapaswa kupanda kuko ile wanaita prise d'information. Prise d'information ni kusema mwenzangu ananipa pass. Okay, niko mbele ya goli mi peke yangu. Niko mbele ya goli mi peke yangu. Nafanya nini? Ya kwanza ile second moja au mbili mbele ya mpira kunifikia, napaswa deja kuangalia position ya goalkeeper. Wengi wanakia mpira unakuja, aangalie position ya goalkeeper, anapiga tu moja kwa moja. Nipige tu nguvu. No, wakati uko na goalkeeper we metre 10, 15 peke yako. Sababu gani hauwezi kuangalia position? Ndio ile nawaambia kunafaa mbele ya goli kuwa na ile intelligence ya kukamata information na unaamua nipike nguvu, nipike pembeni au nifanye nini. Na ile tunatumika sana. Mechi ya Pyramid kweli, kufuatana na swali yako, bon, tukapata mafasi na tutapata mafasi, tutapata mafasi. Eh? Siku ya kwanza sio siku ya pili, Jumatatu sio Jumanne, Jumatano sio Jumasita. Unasikia? Inawezekana tukapata ile mafasi. Ya lazima kwanza tupate ile mafasi na tukaipata, kuna siku kuu bahati itakuwa. Kuna hapa mafasi Papy alishindwa ile kichwa ile. Eske ni kosa ya Papy? Ile ni kosa bahati. Ile nani alishindwa kipindi ya pili, sio kosa yake. Ni kosa ya nani? Ni kukosa bahati. Me kuna siku ile bahati itakuwa kamili Tunaweza kuingiza magoli mingi na Pyramid, na ile tuna objectif yetu ni vile tunakuwa vile vile tuingize goli ya mbili au tatu.
Kiingilio katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Pyramids itakuwa ni shilingi 50,000 sehemu ya watu mashuhuri, shilingi 20,000 kwa VIPB na shilingi 7,000 kwa maeneo mengine ya uwanja wa CCM Kirumba utakapopigwa mchezo wenyewe. Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli yanafafanua maandalizi mbalimbali ya mchezo huo.
Mpaka sasa hivi wachezaji wote wako fiti. Wako fiti kwa maana kwamba wako fiti kwa mchezo na kila kitu. Ndugu zetu wa Pyramid wamewasili tangu jana. Ila juzi tulipokea viongozi wao tukawatembeza maeneo mbalimbali kuangalia viwanja, kuangalia sehemu ambazo watafanya mazoezi, lakini pia kuangalia mji wa Mwanza, kwa sababu malalamiko tuliyoyapata ni kwamba tumewaleta machinjioni. Sasa tukawaleta tuwaonyeshe kwamba kuna jiji, wamekuja kwenye jiji ambalo liko salama, liko lina miundombinu ya kutosha ya uhakika kabisa, kwa sababu mazungumzo yao ya awali ni kwamba wamekuja sehemu ambayo haina hata umeme. Sasa tukamwambia mtafute sehemu ambayo haina umeme wakati kwenye satellite inaonekana na mahoteli makubwa makubwa kama hivi. Kwa hiyo waka appreciate kwamba tunashukuru sana, tumefika sehemu nzuri, wameuona mji na wamechagua uwanja wa Nyamagana kwa ajili ya mazoezi yao. Hivi tunasema leo Ijumaa wamefanya mazoezi pale Nyamagana na kesho Jumamosi watatumia uwanja wa CCM Kirumba ambao sisi tumekuwa tunautumia kwa ajili ya mazoezi yetu. Kwa hiyo katika hali halisi tumeshawapokea wageni, lakini tunawaambia wanachama na mashabiki wa Yanga kwamba timu iko tayari kwa mapambano. Timu iko tayari kwa ajili ya kupata ushindi muhimu kwa ajili ya kusonga mbele kwenye hatua ya makundi. Na tuko tayari, na mwalimu amesema kwamba timu iko vizuri. Naamini watajumuika kwa wingi sana na sisi siku ya Jumapili. Kuanzia saa 4 asubuhi milango itakuwa wazi kwa ajili ya kuingia. Kutakuwa kuna mambo mbalimbali siku hiyo ya Jumapili. Kwa hiyo waje kwa wingi waisapoti timu yao, timu ya wananchi.
Nahodha msaidizi wa Yanga Juma Abdul Mnyamani, yeye ni miongoni mwa wachezaji wazoefu katika kikosi cha wananchi, anaelezea kile watakachokifanya katika mchezo wao dhidi ya Pyramids.
Maandalizi yako vizuri, technical bench nadhani wameyafanyia kazi makosa ambayo kwa tumemaliza kwenye mchezo wa Mbao. Nadhani walimu wameangalia yale makosa ambayo yalikuwepo, kwa sababu mwalimu mwenyewe anasema kabisa Mbao sio kama wale Pyramid. Pyramid ni timu kubwa ambayo wanakuja, unajua wa Misri siku zote, Waarabu mpira siku zote wanaweka chini. Kwa hiyo siku zote mwalimu anaamini kabisa kwamba tunapokutana na timu kubwa kama zile tunapaswa kutuliza akili zetu na tunapaswa kufuata maelekezo yake pindi ambapo tunapocheza uwanjani. Kitu kimoja siku zote bwana, siku zote mnapokuwa mnatengeneza timu, kila mchezaji anakuwa ana kitu chake. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba katika timu yetu ya Yanga msimu huu, unaona ukiangalia katika kila idara, kila mchezaji ana uzuri wake, kila mchezaji ana ubaya wake. Kwa hiyo mwalimu siku zote yeye ndo anachukua sasa ule uzuri wa mchezaji wa huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo ana combination pamoja. Kwa hiyo ndo maana inaleta timu uwanjani. Kwa hiyo kila mchezaji yule mwenye kile kitu chake kizuri akikitoa katika mchezo huo na akajitolea 100%, mimi naamini kabisa Pyramid hapa tunafunga. Cha kwanza, wachezaji, kila mchezaji ana morali ya mechi hiyo kwa sababu ni mechi ambayo ya kuonekana. Umeona? Kwa hiyo kila mchezaji nadhani atakuwa amejiandaa vizuri kuelekea mchezo huu. Kitu kikubwa sisi tunamwachia mwalimu. Yeye ndo atakuwa, kwa sababu yeye ndo anaona kwamba katika mchezo huu amtumie mchezaji gani, amtumie mchezaji gani, huyu amweke wapi. Lakini mimi naamini mwalimu, technical bench wameshaandaa timu vizuri tangia tulivyofika hapa Mwanza na tangia tumecheza mechi tumepata pointi 3 muhimu, na kuelekea katika mchezo wa Pyramid nadhani kila mchezaji amejiandaa vizuri na kila mchezaji ana morali wa mchezo huu kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa sababu unajua tulikuwa katika kiwanja cha Dar es Salaam, lakini baadhi ya mashabiki wa Mwanza wameomba mchezo uje huku na kweli viongozi wameweza kuwasikiliza, wamehamisha mchezo huko huku. Naamini kabisa kwamba hapa Mwanza tuna mashabiki wengi. Kwa hiyo kujitokeza kwao katika siku hiyo ya Jumapili, kujitokeza kwao kwa wingi, nadhani kutaleta morale pia kwa wachezaji kuona kwamba fans wetu wamekuja, tuweze kuhakikisha kabisa hawarudi huku vichwa kinama chini, wanarudi huku wanatabasamu.
Tunamshukuru Mungu toka tumefika hapa Mwanza, tumecheza mechi ya kwanza hapa Mwanza ya ligi, tunashukuru tumepata ushindi, na hata jana tumecheza mechi ya kirafiki then tumepata ushindi. Kwa hiyo kiujumla maandalizi yako vizuri, kama unavyoona morali ya wachezaji iko juu. Kwa sisi, kwa timu yote iliyopo mbele yetu, sisi tunapambana nayo ili tuhakikishe tupate ushindi, hasa hasa mechi ya Jumapili ya klabu bingwa. Labda hizo imani za labda kwa mashabiki kiukweli, kwa sababu sisi kama wachezaji sisi tumejiandaa vizuri. Ndio maana nimesema aliyopo mbele yetu sisi tunapambana naye. Hata mechi ya Jumapili sisi tunahakikisha washabiki na wanachama lazima tushinde. Kwa sisi yoyote hatumuogopi.
Sisi performance yetu na wachezaji wetu na timu yetu yote tuko vizuri, pamoja na ufundi wa bendi. Najua machi itakuwa vizuri sana. Sisi wapinzani wetu wajui, lakini sisi tunatayarisha mechi yetu kama objective yetu ya kupata ushindi.
Yanga TV wiki hii ipo Mwanza na itabaki kanda ya Ziwa kwa siku kadhaa. Leo tumetembelea tawi la Yanga la Mwanza. Hili linapatikana katikati ya jiji la Mwanza. Wanachama wa tawi hili ni miongoni mwa wanachama wanaokuwa pamoja na kikosi cha Yanga kwa 100% pindi inapokuwa Mwanza. Wanachama hawa baadhi yao hapa wanatamba namna wanavyokiamini kikosi cha Yanga kitakavyoisambaratisha Pyramids katika mchezo wa Jumapili.
Shukuru Waarabu wamefika, tumewapokea vizuri, lakini kipigo nasema kiko pale pale siku ya Jumapili. Tuna mchezaji wetu Juma Abduli, mzee wa kumwaga maji, ndiye atatufanyia kila kitu na ushindi. Juma Abduli.
Tumejipanga hao ambao tunawadondosha na ambao kweli tumewadondosha, zamu inayofuata ni Mwarabu, na Mwarabu ujue ameshaingia kwenye 18 zetu, na akiingia kwenye 18 za Mwanza tu ujue mchezo umekwisha. Asante.
Ndio sehemu sahihi ya kwenda kumua Mwarabu, na ni Mwarabu Jumapili anakufa si chini ya goli 3.
Sisi tumejipanga vizuri, tunahakikisha Jumapili mechi inakwisha, tutacheza vizuri, wachezaji wetu wako vizuri. Kwa hiyo tunaahidi uhakika 100% mechi tunashinda.
Tutajaa uwanjani, tutapiga kelele nyingi, tutashangilia, tutasapoti timu yetu mpaka tupate ushindi, kwa sababu Waarabu hawezi wakaja wakashinda hapa Mwanza. Tunamaliza game Mwanza, tunaenda kumalizia huko kwao, lakini sisi game letu ni Mwanza hapa.
Mwarabu alale hapa, yaani tumuoneshe kama sisi ndio Mwanza. Tunamkaribisha vizuri na ataondoka analia, labda sisi sio wanani wa Mwanza mjini.
Maandalizi ni makubwa, wachezaji wako kwenye hali nzuri ya kuweza kuchukua pointi tatu muhimu, lakini si kuchukua tu pointi hizi, lakini kubwa zaidi ni kufunga magoli zaidi ya mawili ama matatu, ili tukienda katika mechi ya marudiano kwetu sisi itatusaidia, itakuwa mteremko zaidi. Kwa hiyo karibuni sana wakazi wa kanda ya Ziwa, karibuni tuje tuone burudani.
Kikubwa watu waje tu, washabiki wakereketwa wote waje washuhudie Mwarabu anavyokufa.
Hawezi mtu akakupigia nyumbani kwako, utamkamatia njiani atakuua huyo. Naamini kwamba wamekwisha, si chini ya goli 3. Wenyewe waje watakavyokuja. Kutoka Mwanza shughuli ipo.
Burudani utakayoiona ni ya kimataifa, sio ile tena ya ligi kuu. Tunabadilisha mchezo kabisa, na Waarabu wataondoka hapa na aibu, hata na wapinzani watabaki na aibu yao.
Wana Mwanza na mikoa ya jirani, na sisi huwa tunasafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, tunaenda Mbeya, tunaenda wapi. Tunaomba mikoa yote itikie, ijue Mwanza kuna jambo, na jambo limeandaliwa na watu gani na wana Mwanza na matawi yote kwa ujumla. Kwa hiyo waje kwa kishindo, waje wasipepese macho. Kazi kubwa waliiona, na kazi yangu kubwa kama msemaji au kiongozi wa kamati ya Roho Mbaya nafikiri waliiona. Kwa hiyo kubwa la yote, mimi naomba watu waitikie, waje Kirumba, waangalie na tuujaze uwanja. Lengo kubwa ni kujaza uwanja.
Ni siku ya aina yake, usikose kuja kuona vijana wa timu yako ya Young Africa. Kwa sasa inaitwa timu ya wananchi. Wananchi kwa wingi tunawaomba mje kujaza uwanja wa CCM Kirumba. Yangu ni hayo, karibuni sana.
Shabiki wetu juma hili ni Elias David. Huyu ameamua kudamka asubuhi na mapema na kuwahi katika mazoezi ya Yanga yaliyofanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini akaambulia kuishia getini. David alikuwa na shauku ya kumwona mshambuliaji wa Yanga David Molinga DM, lakini ndoto zake ziligonga mwamba. Yanga TV ilikuwepo uwanjani hapo ilihakikisha kijana huyo anatimiza ndoto zake.
Nimetokea Bariadi, sijawahi kumuona Molinga, nimekuja nimuone Molinga, wamekataa kufungua geti.
Ilibidi Yanga TV wasiliane na uongozi wa Yanga kumwombea shabiki kuingia uwanjani hapo ili kutimiza ndoto zake, ndipo kutambua mchango wa mashabiki wake. Shabiki huyo aliruhusiwa kuingia uwanjani hapo na moja kwa moja akatimiza ndoto ya kumuona Molinga.
Sikia furaha sana, tofauti na mwanzo. Mategemeo ambayo ninayo mimi kwa Molinga ni mchezaji aliyetokea yani kuigusa nafsi yangu sana.
Hakika shabiki huyu amekata kiu yake ya kukutana na Molinga na sasa furaha yake imepitiliza. Na hii ndio Yanga, timu inayojali wanachama.
na mashabiki wake. Tukitoka Mwanza jijini Dar es Salaam kwenye kikosi cha timu ya vijana cha Yanga kimeendelea na mazoezi yake ambayo vijana hao wanatarajiwa kuanza ligi yao ya vijana weekend hii. Coach msaidizi wa timu ya Yanga ya vijana hapa akiwa na vijana wake wanaweka wazi mikakati yao.
Mbele yetu hapa tuna mechi baina ya timu yetu ya under 17 na timu ya daraja la 4 kutoka Temeke. Huu mchezo tumeweka mahususi kwa sababu tunajiandaa na ligi ya under 17 ambayo ni ya TFF ukanda wa Dar es Salaam, inaanza tarehe 26. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi ya kutafuta kikosi imara kwa ajili ya michuano hiyo ya under 20. Na pembeni kule kama unavyoona under 20 wapo, tumefanya nao mazoezi kidogo, tukawapisha wadogo kwa sababu ya mechi na program zinaendelea. Kusema kweli kikosi kiko vizuri na tunajaribu kupata kile ambacho tunakusudia kukipata katika maandalizi ya timu ya under 20. Kwa hiyo all in all timu inaenda vizuri. Kwa upande wa under 17 tunamshukuru Mungu hatujapata majeruhi, ila kwa upande wa under 20 kidogo kuna wachezaji wawili watatu wanaumwa, lakini kwa sababu wao mashindano yao bado yako mbele, inakuwa haitusumbui zaidi. Tunadili sana saizi na under 17, lakini wao timu nzima, na kusema kweli tunamshukuru Mungu iko vizuri.
Si kwa ujumla tumejipanga vizuri na mashindano ili tuweze kuchukua ubingwa. Ndoto zetu ni kuweza kufikia mbali kwa malengo ambayo tumejiwekea. Mwalimu anatuambia cha msingi kujituma mazoezini na jitihada tu kwa ujumla.
Panga vizuri kutokana na maelekezo tunayopewa na walimu na nguvu, jitihada tunazoweza kuongeza wenyewe kuweza kuchukua ubingwa.
Vijana hao pia wana ndoto zao za kufika mbali katika maisha ya soka na hapa wanaainisha ndoto hizo.
Lengo yangu ni kufika mbali, yaani natamani kila siku kutoka kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kevin Yondani. Napenda style anayocheza, ni beki mzuri, yupo makini, anajua kujilinda, anajua kuhamasisha timu. Kwa hiyo napenda jinsi style anayocheza, kwa hiyo natamani pia mwenyewe siku moja niwe kama yeye, na mimi nacheza katika position yake. Kwa hiyo kila siku anavyocheza namfuatilia, naiga vitu vyake anavyofanya, japokuwa siwezi kuiga kila kitu, lakini natamani kuja kucheza kama yeye, natamani kuokoa kama yeye.
Hapa Tanzania, Habibu Kyombo. Kwa jinsi ya kufuata maelekezo ya mwalimu, mazoezi binafsi, jitihada na juhudi pamoja na kumwomba Mungu, nafikiri nitafanikiwa.
Katika mkongwe wetu hii leo tunaye Selemani Mkati. Huyu jamaa anatupa stori ya mchezo mmoja dhidi ya watani ambao watani hao waliingia mitini kabla ya mchezo kumalizika.
Na cha pili nachokumbuka tena, Simba na Yanga hiyo hiyo. Sisi tuko kambini Zanzibar, tunakuja kucheza na Simba Dar es Salaam, lakini watu wanasema kwamba hakuna nini inaitwa ndumba kwenye mpira, lakini mimi naweza nikasema ndumba kwenye mpira ipo. Ipo. Kama wapo wanapatikana wanaojua ipo. Kwa sababu nakumbuka siku ile tunatoka Zanzibar tunakuja kucheza na Simba Dar es Salaam, tumekaa na huyo bingwa mwenyewe, huyo bingwa anasema mimi Simba siwezi kuwafunga katika mpira, isipokuwa Simba washatuzidi kila kitu. Sasa basi hawa Simba mimi nawatia wenda wazimu tu, yani wapalaganyike wasielewane. Lakini mimi nikasijui kwa staili gani watakuwa Simba wako uwanjani alafu wasielewane tu, mpira usichezwe. Maajabu yalitokea, ni maajabu kweli. Yaani ipo kwenye kichwa changu mpaka leo maajabu. Tumefika uwanjani, yule bingwa alinipa unga fulani tu kidogo hivi, akaniambia niwapulizie wale Simba wale. Kweli nikaenda nikawapulizia. Tukaingia uwanjani tukacheza mpira. Half time akanipa, nikapewa tena niwapulizie kwenye vyumba vyao kabla hawajatoka. Na mimi nikaingia, ikatokea fujo fujo kidogo pale shamba la bibi pale na kwenye vyumba. Lakini mimi nishafanya. Nikaingia zangu chumbani kwetu, tukawa tunajadili sasa. Maana Simba wametukamata dakika 45 wanacheza kwetu. Sasa kipindi cha pili mikakati, jamani tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sawa sawa. Turudini uwanjani. Tumerudi uwanjani, tumekaa tumejipanga.
Tunaongoja wenzetu. Wenzetu hawaji. Vipi? Bwana, sasa tumekaa. Mimi sasa namuuliza marehemu Saidi Mwamba. Bwana, au mimi kwa kweli kwamba tayari washavurugana huko? Anambia bwana hata sijui tuangoje. Tumekaa dakika 15 bwana. Hawajatokea bwana. Afisi Ali anapuliza filimbi, mpira umekwisha. Vipi Simba wanapiga na ngumi huko ndani, hawataki kuja kwenye mpira. Wanasema yani hata wanachosema hakijulikani. Lakini sisi tunajua nini tulichokifanya. Kwa hiyo nasema yani maajabu yale sijayaona mimi tena yale.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi. Tunahakikisha Mwarabu haponi huko Mwanza. Tukutane wiki ijayo katika kipindi kingine cha Yanga TV. Kwa heri.